Ati
Password.
password lazima uweke. Sasa nashangaa huyu msichana hata nikiwa kazini nikimpigia achukui simu.
This phone is about Samsung Galaxy. Inatokanga direct, inaweza kuwa inatoka pesa ngapi?
But hii pesa ya insurance juu najua walipewa, but hanipeangi simu yake niangalie, but hiyo pesa alishapewa, matumizi ndio sijui. Nikataka kujua zaidi zimetoka wapi. Sasa nimechunguza na nikajua msichana kuna kitu inaendelea kati yake na Baba Wizy.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karibuni huku kwangu, nimefurahia sana venye mmekuja.
Oh, ni kuzuri, kunakaa vizuri, nimependezwa huku. Kunapendeza.
Asante, asante.
Na pole sana wakati ulinipigia simu. Unajua si tunakuwa na vitu mingi sana zenye tunafanyanga. So wakati ulinipigia simu niliona sita kulet down. Ndakuja late, tumekuwa tukifanya hii mambo ya door to door. Imekuwa ni kama huduma.
Nimekuwa nikiwaona TikTok, Facebook, na juu venye kuko nikasema acha niwaite mkuje mnisaidie. Jua ni vizuri uongee kuliko ukae nayo ikusumbue.
Ni kweli. Ni nini inakusumbua madam?
Mimi huku kwetu niko na mume, niko na house girl na nimeoleka for 4 years. Tuko na katoto, tumejaliwa na katoto kijana kanaitwa Wisdom.
Okay. Okay. Oh. So naweza kuita Mama Wisdom.
Yes.
Sasa nikuita Mama Wizy.
Niite Mama Wizy na nitashukuru sana.
Wow.
Kachai umekataa.
Hebu tuachane na mambo ya kachai tafadhali, tu nielezee tu kila kitu ambacho kilifanya ukatuita tu.
Unajua
Sababu unajua ukiingia kwa mahali kama unategemea mambo ya kukula, mi nikiamua kukula hapa naweza kushtua Mama Wizy. Naweza kula ushangae.
Sina shida. Sina shida.
Tu focus na ile kitu ambayo ilituleta hapa, sababu niliambia mtu wangu wa kamera tuingilie ndio tuone kama tunaweza saidia venye inafaa. So ni shida gani ambayo mko nayo?
Mimi kama nimekuambia, niko na house girl na niko na bwana. Tumekaa hapa for long. Tulikaa hapa, tulihamia hapa 2 years ago and nikaandika msichana wa kazi.
Okay.
But bwanangu kuna time alipata accident. Na hiyo accident tuko na gari in fact ya Fielder, but ali have accident akitoka job.
Okay.
Na sasa hii gari ilikuwa alipiwe nini insurance, alikuwa na pesa alikuwa apewe. But yes, aliniambia, lakini mambo ni mingi. Aliniambia, lakini hiyo juu sahi ako off for 2 months, bado hajarudi kazi, tumekuwa na yeye, tumekuwa na hiyo issue ya pesa. Nikamwambia kama unalipiwa hiyo insurance, hizo pesa zitakusaidia sana, hata kama ni kulipia hiyo gari, maybe tunaweza change hadi environment hivyo, mtoto, mambo mingi. Lakini sasa huyu bwana sijakuwa nikimuelewa. Kuna tu vitu sijakuwa nikielewa na zinaniumiza.
Ni vitu kama gani pengine Mama Wizy?
Kuna huyu msichana wangu wa kazi. Mi niko na kazi ya cosmetic, tumeiweka huko Githurai town na inafanya vizuri. Tumekuwa tukisaidiana na yeye. But hii pesa ya insurance juu najua walipewa, but hanipeangi simu yake niangalie, but hiyo pesa alishapewa, matumizi ndio sijui.
So in short you're doubting your husband that anaweza kuwa alilipwa pesa na insurance.
Yes.
Unajua hizo ni vitu za tunaziitanga trust issues. Kwa nini wewe mwenyewe huwezi amini mume wako akikwambia that kupewa hiyo pesa? Ni nini kimekufanya hadi ukafeel ya kwamba ni kama alilipwa?
Kuna kitu niliona. Huyu msichana wangu wa kazi akikuja huku hakuwa na simu.
Lakini saa hii mi mwenyewe ndo nilimbuyia aka katururu ndo ili hata kama niko job akihitaji kitu ananipigia.
Yeah. Okay.
Ndo ili saa tuwe tukicommunicate.
Okay.
But there is something I want to show you. Kwa hapa. Hebu niwaambie hata wewe mtu wa Mungu. Maitumia hii simu?
Hii ni Galaxy, Samsung Galaxy A73 5G. Naweza hebu. Okay.
Maitumia hiyo simu?
Mi pangu sijapatana na hii simu mimi. Juu yangu yenye nimekuwa nikitumia ni hii Samsung. Hii ndio, I think this is, hii ni simu klasi tu naona zinapelekana na hii.
Hey. Zinapelekana. Mi mwenyewe natumia simu gani?
Hii ni Tecno. Kwani kuna shida gani, Mama Wizy?
Msichana wangu wa kazi nilipata hii kwa bedroom yake. Hapa ndipo analalanga.
Hapa.
Hapa. Msichana wa kazi anafanya nini na hii simu? Kama hii ni cover simu alitoa wapi?
Hebu fungua ndani nione iko aje. Haina simu.
Haina simu, simu haiko.
Okay, ulipatana na hii box huku.
Under her pillow.
So, okay, sielewi. So ni nini inaendelea? Ni nini imekufanya ukafeel?
Nimefeel juu tangu hii pesa yenye insurance bwana alikuwa alipwe Baba Wiz sijaona, but after a short time msichana ako na simu kama hii.
Na ulimuona na hii simu?
Simu sijaona, lakini hii inafanya nini kwa bedroom yake?
Analalanga hapa.
Hapa.
So after kuona hii box, wewe ni nini ulisuspect nini?
Kitu yenye ilikuja in my mind, pesa, ile pesa ya insurance. Na hata nikiuliza nionyeshe hiyo message kalitumiwa mzee simu, hadi kwa message kuna password. Haezi nionyesha, haezi nipatia simu. Kila wakati
Password.
password lazima uweke. Sasa nashangaa huyu msichana hata nikiwa kazini nikimpigia achukui simu.
This phone is about Samsung Galaxy. Inatokanga direct, inaweza kuwa inatoka pesa ngapi hivi? Inatoka kitu around 70,000 hivi, if I'm not wrong.
Unajua insurance ilikuwa pesa mingi, but namsuspect either there is something menako harĩ kaũndũ harĩ kamũthako karathakĩrwo harĩa rungu ũndũ itangĩmenya. Na nĩkĩo ndagwĩta ũndeithie. Mũthuri ũyũ rĩ, tũtikoretwo twĩna terms nake njega. Mũirĩtu rĩ, twĩnake haha, ũrakora tũkuo nginya tũrĩa arekĩra rĩ, ai aa, na nĩ mbere ya mũthuri wakwa. Wĩna mũtumia na we nĩwe mũthuri, tiguo? Ta hũra mbica ĩ, mũirĩtu ũcio waku wa wĩra ĩ, okĩte ekĩte tũkuo tũngĩ tũrecora gwĩcora ĩ, na atĩ we nĩwe mũtumia na mũthuri waku e hau.
So in short amekuwa akivaa nguo ndogo ndogo.
Na nikimpe shuka hataki. Hataki.
So you suspect that your husband ni yeye alimnunulia hii simu?
Namsuspect.
Na do you have some proofs? Unajua, acha nikwambie kitu moja, Mama Wiz. When you're suspecting someone, lazima ukuwe na evidence enough. Inaweza kuwa pengine hata hii, unajua hizi ni box tu za simu, zinaweza kuwa tu hivyo. Wewe uliona huyu msichana na simu?
Simu sijaona. Lakini nikuulize, unaweza kuwa na box umeokota huko kwa barabara hivyo uwe huna simu?
Juu venye tu nimekuambia hii ni simu ya 70,000. How much do you pay your house girl?
6500.
65. Na mmefanya kazi naye kwa muda gani sasa?
Sahii tuko na mwaka na yeye.
Mwaka mmoja.
Na hakuna biashara ingine pengine anaweza kuwa anafanyanga?
Hata vile tu namweza mrefer, ni msichana mzuri, but ameanza kukua kitu ingine, tumeanza kuzoeana. Sasa baada kukaa na hiyo kitu iniume, si hata heri nikwambie.
Na umekaa chini na msichana wako mkaongea? Because kuna vitu zingine unafaa tu unaongea na mtu. Wewe mmekaa chini mkaongea?
Tumekaa chini tukaongea na yeye, lakini hataki kusema, anasema yeye anafanyanga kazi yake kawaida. Baba Wiz ati akikuja anaingia bedroom nini, hakuna place wanakutana. But there is something else. Nimekwambia hii ndio bedroom yake. Let me show you. Unajua hizi ni nini?
Hii ni nini? Hizi ni trust condoms za sure protections.
Yes. Msichana nilitoa kwa bed yake, na kuna zingine zilikuwa used, nilipata kwa choo. Kitu nataka kuelewa, nikienda kuna kitu inaendeleanga ama ni mimi nimefungwa macho? Juu ni kwa nyumba yangu tunakaa mimi, mtoto, msichana wa kazi na bwana. Hakuna mtu mwingine.
Ulizipata zikiwa used wapi? Unajua mimi umeanza kunishtua, Mama Wiz.
Unaona kwa choo? Kwa choo zilikuwa zimetupwa huko.
Kwa choo yenu ya huku kwa nyumba.
Choo yetu, hii choo yetu. Hii choo yetu. Nikataka kujua zaidi zimetoka wapi. Sasa nimechunguza na nikajua msichana kuna kitu inaendelea kati yake na Baba Wiz.
So hizi alikuwa ameziweka pale kwa
Kwa pillow.
Is the girl sexually active? Yeye anakuanga anapenda mambo ya ngono ngono.
I don't know. Sijui, siwezi sema juu unaona mimi nawaacha asubuhi, narudi jioni.
Yes.
Mimi napata mtoto ako sawa. Sasa kwao juu nawaachanga huku Baba Wiz haendangi mapema, lakini hizi vitu zinafanya nini kwa bedroom ya house girl? Hatokangi nje. Juu namwacha na mtoto.
Hey, let me ask you something, Mama Wiz.
Yes. Yes.
Wewe na Baba Wiz mko sawa in terms of relationship nini nini, mko sawa in terms of mambo yenu ya mapenzi?
No. No.
Shida ni gani?
Oh, mwanaume unapata kaa ni mimi nimepika chakula hataki. Lakini msichana wangu wa kazi akipika anakula. Anakula. Kama niko kwa nyumba, haezi kaa penye tumekaa hivi. Either nitoke niende kitchen ndo ili akae ama aende bedroom. Na sasa juu ninaumia kwa roho, kuna haja gani nikae nayo? Ndio maana nimewaita, nisaidieni.
Okay, msichana wako wa kazi anaitwa nani?
Magi.
Magi ni okay, Magi yeye mwenyewe. Hizi vitu uliziona lini? Uliziona siku gani?
Niko na wiki moja sasa.
One week. Ukaziona hapo na ukaona hii nini?
Yeah.
Ulikaa chini naye mkaongea kuhusu hizi vitu?
Tuliongea na yeye but anakataa. Anasema hazijui. Ninamuuliza zilitoka wapi? Hazijui. Sasa ninashangaa, mi naweza chukua hata sizijui niweke kwa kitanda yake, nimwekelee kitu yenye hajui.
Ama pengine aliona mnatumia na yeye akasema pengine achukue.
Alionea wapi? Alionea wapi?
Na ako na boyfriend?
Mimi sijaisikia akinitajia watu wa nje. Sijai. Juu kila kitu iko kwa nyumba. Labda on Sunday venye tunawapeanga off, Anatoka anaenda. But boyfriend, I don't know, sijaisikia. Na hata hajai nitajia.
Na wewe mnatumianga protection na bwanako?
Sasa si tuko married, hakuna haja hizi hata. Juu already tuko na mtoto. So mimi tuko mimi na bwana. We are one, but I have these trust issues na yeye. Kuna tu madharau fulani tuko kwa hii nyumba.
Unajua kitu moja Mama Wizy naweza kuambia ni when house girls wanatafutanga njia zote za kwenda kujiburudisha na huko nje. Siwezi tetea your huyu house girl wako, but ukiona na mtu ako na hizi vitu, huyu ni mtu anajipenda. Na hii ni njia moja ya kujiprotect. Na I don't know whether I'm saying the truth because nilikwambia that I'll be coming with my cameraman and that's why we are recording this. Mtu ambaye anatutazama hivi sasa saizi, I would like to know, is it a good thing for a house girl to have these things kwa boma kama hii? When you find something like this, is it a red flag that maybe she's cheating? Inaweza kuwa una overthink without knowing kuna kitu yenye inaendelea.
How can you overthink na unaipata kwa nyumba yako? Huko hakuna wageni wanakujanga. Hakuna. Hakuna.
Huku hakuna, na sinaona uko na vitanda mbili hapa.
Kuna house girl na sasa mtoto. Na sasa mtoto, unajua sasa mtoto hawezi lala peke yake. So wanalala na house girl. Juu bado ni kayang. So nikaonelea heri walale na huyu msichana ndo atakuwa anamwangalia hadi usiku, juu ni kazi yake.
Ni huyo nimeona hapo wakiwa na huyo msichana mwingine nani?
Au kasichana kengine ni ka cousin. Nilikaita kakuje kakae na mtoto, at least mtoto akiona mtoto ule mwingine, unajua hao wanachangamkanga.
Yeah, anachangamka. Yeah, ni kweli.
Love that you show me, I cannot take it for granted.